Ruvu Shooting, vijana kutoka Mlandizi mkoani Pwani, hawa wanawakaribisha Geita Gold kutoka wilayani Geita mkoani Geita. Yes, kila mmoja akija kutafuta alama tatu zilizo muhimu. Mazi kule wakaja wakapata matokeo kama hayo ya 1-1 tena dhidi ya Kagera Sugar, wakapata tena kama hayo hayo dhidi ya Singida United kabla ya kuchezea kichapo dhidi ya Dodoma. Jonis Yarokia mara baada ya muda mrefu kutokuonekana msimu huu amerejea tena uwanjani kuja kuhakikisha kwamba anaendeleza karia yake ya uamuzi. Hiki ni kikosi cha Ruvu Shooting kina mabadiliko makubwa sana. Balkasim pamoja na Ali Bilali wakianza mbele kule. Geita Gold kwa upande wao mbele kule anaendelea kukosekana George Mpole ambaye bado injury yake imeendelea kumweka nje. Filimbi hiyo ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo kati ya mwenyeji Ruvu Shooting wakicheza na Geita Gold, uwanja wa Uhuru, NBC Premier League, mzunguko wa 9. Menzro pambana pambana, Lianga ndani ananyosha mwenyewe, Lianga kanda nje, alijaribu mwenyewe Dani Lianga, lakini shuti lake likapaa juu ya lango. Kasim anapoteza kabumbu lile. Geita Gold kwenye umiliki wa mpira sasa, Lianga, Dani Lianga anasubiri wenzake wapite, wamepita. George Amani Wawa, Wawa Saido amemwekea tena George Wawa kwenye boksi, Wawa, goli maridadi kabisa linaingia hapa. Zimepigwa pasi moja moja, ni Mahadhi yule, ilitangulizwa nzuri sana kwa Juma Mahadhi ile, hakuhitaji kuremba sana wala kutuliza. Fungua kaunti ya magoli sasa. Juma Mahadhi aliitoa ndani akaiomba mwenyewe tena Juma Mahadhi, kwa namna ambavyo alikuwa amelifesi goli na shuti ambalo amepiga pale, kipa utamtia lawama za bure. Juma Mahadhi ikionekana sasa anaanza kurudi kwenye wakati wake bora kabisa wa uchezaji. Saido kwenye nafasi pembeni huku kumtafuta Lianga, ametuliza Lianga, anaizungusha kwenda nje, tafuta far post kule, lakini vipimo havikuwa sahihi. Shuti lake la pili linakwenda nje. Daniel Lianga, Juma kwa tena ndefu ndani huku, bado anapambana mwenyewe Juma, anakwenda nayo Juma Mahadhi na watu wawili amewaacha wote. Juma Mahadhi kwenye boksi, Juma ametoa chini sana huku, Saido bado Saido kwenda nje. Mbona mapema sana? Ni dhahiri Geita Gold wanataka kulimaliza boli mapema tu ili wana hasira hao. Kafunga na goli moja kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao alifungwa 2-1. Mkwasa amesimama vile. Michael Aidani amezungusha ndani kule. Abalkasim alinyanyua mguu ule. Yes. Michael Aidan rusha tena kwa Frank Nchimbi. Pasi mpenyezo imefika kwao Rashid Juma. Chidi anaika kwenye njia sasa pembeni huku kwa Michael. Michael Aidan anaitumbukiza ndani chini kule. Oh, goli maridadi kabisa, anasawazisha Ruvu Shooting hapa. Zimepigwa pasi za kutosha kutoka nyuma mpaka kwenye goli, akiweka kwenye nyavu Abalkassim Suleiman, na likiwa ni goli lake la tatu sasa msimu huu mara baada ya kufunga kwenye mechi dhidi ya Mtibwa na dhidi ya Polisi Tanzania. Hili linakuwa ni goli lake la tatu la msimu huu na kumfikia Rashid Juma Mtabigwa mwenye magoli matatu, wanakuwa wanalingana 3-3. Zimepigwa moja moja kama vocha. Ilianza kwa Mtabigwa ikaenda huku kwa Michael, naye akaitumbukiza ndani. Umaliziaji maridadi kabisa, tap in ile inaitwa, akautap pale pale alipokipa, akapishana nao moja moja. Saido anajitengea mwenyewe, anavutwa ile mbele ya mwamuzi kabisa, na kabisa alikombo kamvuta Saido Ntibazonkiza, piga moja kwa moja Saido, cheza goalkeeper unakwenda nje, Wa nje na Geita sasa wanapata kona. Kwa on target kabisa ile. Kipa akaona usinitanie. Zile ndo zinaitwa long ball eh. Haya, Abalkassim kanda nje. Geuka nao Saido. Bado Yanga anasombwa mguu ule. Sasa wakati huu anajisachi mwamuzi Jonisia. Sogea pembeni, siwachanganye watangazaji, sijue nani ulimpa. Kadi ya njano ikienda kwa Frank Nchimbi. Dakika ya 27. Aliingia mzima mzima kwenye miguu ya Dani Lianga. Uko sawa bin Sawia. 1-2 maridadi sana ile. Kamkuta Juma Mahadhi. Hakuwa na la kufanya zaidi ya kuipasia nyavu tu. Angalau na zenyewe zitikisike tikisike zicheze. Lakini mashambulizi yalianzia chini kwa pasi zisizozidi 4. Kamkuta Abel Kasim akisawazishia timu yake ya Ruvu Shooting, lakini pia kwa ni goli lake la tatu kwenye msimu huu. Afisa habari wa Geita Gold huyo Medi Kivuyo, kijana wa Arusha huyo pia Brazil. Imewekwa kwenye njia nzuri sana ile maridadi. Tafanya nini? Ameuchelewa ule mpira. Tim Chanongo Michael anaitumbukiza ndani kule, nafasi ile anapishana na mpira ule. Ambapo hata hivyo tayari na mtu aliunawa. Geoffrey Manyasi anaitupa kwenye njia mbele huku ndani imefika kwa Mbegu. Mbegu anaingiza kubwa ndani kule. Kuna mtu ambaye aliruka kwa usahihi. Michael Aidan anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, wanababitizana wenyewe Ruvu Shooting. Gari ya zamani lazima andike chini pale, safari na muziki. Offen Chikola. Saido ameweka Lianga, nafasi nzuri sana ile kwa Dani. Dani anafinya watu kwenye boksi. Bado anadeshi. La haula. Inapigwa chini chini kule, cheza golikipa inamtoka Saido. Mwamuzi anasemaje? Offside. Offside. Kwa nafasi nzuri sana ile kwa Dani. Naam, ndio. Alikuwa kwenye eneo la kuotea Saido. Naam. Filimbi ya mwamuzi wakati Jonisia Rukia ikitukamilishia dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League uwanja Uhuru Dar es Salaam. Jonisia Rukia akianzisha kabumbu namna hiyo. Abal Kasim sasa anaitumbukiza ndani huku Rashidi Juma Mtabigwa rudisha chini kule ndani kwa Shabani Msala. Babatiza na kwenda nje, ni kona, ruhusiwa kupiga. Rashid Juma anaitumbukiza kubwa ndani kule. Pita mpira moja kwa moja bila kupingwa na kwenda nje. Pelekea hali hiyo. Masau Bwire yuko uwanjani. Simu zake kidogo zimepungua siku hizi, anazo 5. Pungua pungua. Kufika mpaka 7. George Amani wao anaitumbukiza chini chini ndani huku. Bado inatolewa nje kule kwa Lianga. Nawekwa chini, free kick anapata Geita Gold karibu sana pale. Geita Gold. George Amani wao alitumbukiza ndani kule. Akaachwa Lianga afanye jambo. Michael Aidani akaenda mzima mzima akakumbana naye ile. Ipigwa kazi kwao, wameruhusiwa. Chikola toa nje. Offen Chikola anaingia ndani kwa nguvu ile. Saido Ntibazonkiza, cheza golikipa anapangua shuti lile, kona. Pasi maridadi kabisa ile kwa Saido Ntibazonkiza. Tuliza akakunjuka shuti lile, lakini uzuri Hussein Masalanga alikuwa kwenye eneo sahihi. Anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kule, bado mpira unazagazaga na ukamata na unyaka goalkeeper. Baraka za Makatha.
Mpira ule George Amani kwa Shabani Msala. Shabani cheza na Abalkasim, arudishiwa tena Shabani Msala. Tumbukiza ndani tena kumtafuta Abalkasim kule. Bado Abalkasim cheza na babatiza mpira ule. Bado Rashid babatiza mtu anakamata goalkeeper. Watu wamejificha. Abalkasim cheza na Michael Aidan. Michael anaitumbukiza kubwa ndani kwa Michael, anaongezea kasi goalkeeper mpira ule. Kiambamba anakwenda nje, anakwenda kurusha Ruvu Shooting. Mpoki Msala, Shabani Msala ameitoa nje huku kwa Haruna Chanongo. Naingiza ndani kule kwa Rashid Juma, anagonga ngombe, anakamata goalkeeper. Juma Mtabigwa kagonga mwamba ikakutana na goalkeeper. Itanguliza tena ndani huku. Ingiza chini chini ndani huku. Kazu na kwa bado nafasi ile kwa bado. Rashid anababatiza tena namna gani Ruvu Shooting. Poteza nafasi mara ya pili. Haya, Daniel Yanga kaiweka kwenye njia na kwenda wao sasa. Saido Ntibazonkiza. Saido anaiweka kwenye njia ndani huku, lakini Kauzu Ruvu Shooting. Geita Gold. Bado Rashid Juma Mtabigwa, Ali Bilali, Ali anajaribu mwenyewe, Ali Bilali mwepesi ule kwa goalkeeper haraka za Makatha. Sema haikuwa tu bahati kwao. 57 55. Samson Kokola ameingia, Bakari Sufiani ameingia. Dani kwa kwenye njia kumtafuta Juma huku, Juma na Mpoki, rudishiwa Makatha goalkeeper, rudishia tena Mpoki Mwakinyuke. Anapoteza mpira ule kwa Daniel Yanga, goalkeeper ametoka, inaingizwa ndani. Offside. Mbia chonde chonde, tusileteane matatizo. Mpira ulitoka, naam. Mpira ulitoka nje na Madenge pia anaingia Sheva, bila shaka. Sheva anakwenda nje. Ingia Raymond Masota. Haruna nzuri, cheza mpira ule. Ndicho ambacho kimemsaidia Ramadhan Chombo Redondo kwa Saido pembeni kule, anajitangulizia kubwa Saido Ntibazonkiza anatupiga chini chini, kauzuri goalkeeper anakamata. Hussein Masalanga Manyasi, Ramadhani Chombo, Yaya Mbegu akichopo kubwa ndani huku, bado Saido ndani ya boksi lile, Saido bado, Saido! Saido Ntibazonkiza, mechi yake ya pili mfululizo anafunga mara baada ya kupata penalty ile dhidi ya Namungo. Inaonekana sasa amefungulia kibubu cha magoli, anafunga goli la pili kwa Geita na goli la pili kwake kwa msimu huu. Anawarudisha tena kwenye uongozi Geita Gold. Alibaki na mabeki wawili tu, akaona wale anawamudu, wala hatakuwa na haraka, akaingia nao mpaka ndani ya boksi ili kutokea la kutokea, mwachie mwamuzi. Lakini na wenyewe kuwa makini, hawakutaka kucheza mwili wa mtu. Kipa akaitwa akaenda, alivyoitika tu naamu, akapishana na mpira. Mpira ukienda ndani ya nyavu. Geita take the lead again, wanachukua uongozi kwa mara nyingine. Kivuyo kasimama na yeye ameingia na simu nyingi kweli kweli, bila shaka hii anamlipa Masaubwire. Adayu Msale beki wa kushoto anaingia nafasi ya Yaya Mbegu. Benchi kwa Alberto Lilo afuatilia kabumbu pembeni ya line 1 Glory Tesha, shua chini ndani kule, jaribu shuti la chini chini ile la kwenda nje. Geoffrey Manyasi Nyasi, lakini target yake ilikuwa sawa sawa. Kwenye njia imefika huko kwa Daniel Yanga, Daya anamwekea tena kumtafuta Saido, 1-2 maridadi sana ile. Saido ndani ya boksi atafanya nini? Saido cheza golikipa unakwenda nje, ni kona. Tizoni hapa Hussein Masalanga. Walibaki mbele wawili lakini wakapasiana vyema. Lianga na Saido wametegeana. Wanaondosha Ruvu Shooting. Kuna jambo limemsibu Walitegeana tegeana mpira ule, akaja Chanongo kana kama kuna waligusana hivi. Ni shuti ambalo alijaribu Geoffrey Manyasi, kiungo mkabaji wa Geita, lakini hakuukunja vya kutosha vile ambavyo inatakiwa. Na ilikuwa ni ile papato papato, piga nikupige, acha nijaribu. Ni ile ya Rashid Juma ambayo iligonga mwamba ikakutana na goalkeeper. Toa pembeni kwa Haruna, kwa Chombo Redondo. Imetambulizwa kwenye njia, Adeyum kapanda mbele. Adeyum anaitumbukiza ndani huku. Yuko Mpoki peke yake. Haruna Chanongo tumbukiza kubwa ndani kule, unamtoka golikipa. Napigwa tiktaka, mpira unakwenda nje. Tiktaka ikigoma ile imtoka goalkeeper. Ni tiktaka Frank Nchimbi, mpira ukaenda nje mrefu mbele. Ikisalia dakika moja tu, pointi tatu kiharufu harufu kinanukia nukia kule Geita. Mtu anaenda kupewa kadi kwa kuchelewesha mpira. Oscar Masai, shambulizi limebadilika muda wote, pambano linamalizika. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika kwa filimbi mwamuzi wa kati Johnny Siaruki, alama tatu zikienda kwa Geita Gold. Mabati. Dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Pasco Kabombe. Ruvu Shooting goli moja, Geita Gold magoli mawili na alama tatu.